Asalamu alaikum. Leo nimepata mgeni hapa, Sheikh Mselem, kaja kumtembelea Samir Min Market. Sheikh Mselem, nitakuomba kitu kimoja leo, unipe faida za mwenye kutoa sadaka.
Haya, alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Faida za kutoa sadaka ni nyingi sana kama alivyozisema kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa muhtasari tu ni kwamba kwanza amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yatfi'u al-ma'u nara, sadaka huwa zinazima makosa ya mtu kama vile maji yanavyouzima moto. Faida nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma naqasa malu mri'in min sadaqati, mali ya mtu haipungui kwa kutoa sadaka, bali kinyume chake huwa inazidi. Na kinachoharibu mali ni zile amali mbovu kama za riba. Ukiona ufanye miamala ya riba kwa kuongeza mapato, ndo unaitia mkosi mali yako na inaharibika, na unakuwa siku zote ni muhitaji na hufikii malengo. Lakini mali inayotolewa sadaka, Allah huilea ile sadaka akaihifadhi na ile mali na akawa anaiendeleza. Sadaka Allah kaiita ni deni, kama alivyosema kwenye Qur'ani, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira, nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Katika kulipa kwake Allah huwa anazidisha, katika kulipa hulipa na nyongeza mara nyingi. Kwa hiyo si lazima uone kwamba umeteremshiwa pesa kutoka mbinguni, na Allah huwa hafanyi hivyo. Lakini katika miamala yako mwenyewe ya kibiashara utakuwa unafanya asbabu ndogo tu ya machumi, na Allah akaibarikia, ukaona unapata faida ya haraka haraka na kubwa. Huku ndo kulipa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wengi hufanya biashara, anaweka mzigo ukachukua muda mrefu haujatoka, na halafu akaja akakusanya mapato baada ya kumalizika mzigo wake, akakuta kapata faida hafifu. Lakini mwingine anatia mzigo unatoka kwa haraka, na akaja akahesabu mapato akapata faida kubwa. Hii ndo kuzidisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo binadamu huhukumiwa mambo yake kwa nia, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kila anayefanya amali yake moyoni huwa anayo nia kanuia. Kwa hiyo anayetia nia ya kufanya kheri kwa ajili ya kutaka radhi za Allah na hizo ahadi alizoahidi, Allah humtimizia kweli. Na yule ambaye lengo lake ni kupata maslahi ya dunia kwa sababu ya kutegemea akili yake, ndo huwa anajikuta anaingia kwenye maharibiko na uhitaji usiomalizika.
Asante Sheikh, nimefurahi kabisa, nina furaha kubwa leo kumtembelea.